Minja, kuna swala hili kuhusiana na kamati ambazo pengine zinaundwa kwa ajili ya kwenda kujifunza au kufanya utafiti wa kitu fulani. Kwa mfano, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makalla aliwahi kutuma ama kufadhili baadhi ya viongozi wa wafanyabiashara wakaenda, kama sikosei ni Rwanda nadhani, na nchi jirani kwa ajili ya kwenda kujifunza baadhi ya mambo, kuona ni namna gani biashara zinafanyika, na wakarejea. Waliporejea na kamati kadhaa kadhaa. Sasa serikali inatumiaje hizi taarifa ambazo zinatengenezwa ama zinafanywa utafiti na hizi kamati ambazo zinakuwa zimeundwa? Je, wanapokea hizo taarifa na kuzifanyia kazi kama ambavyo ilikuwa kusudio?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameshafanya kazi hizo za kamati. Hawachukui. Ndio maana mwanzoni nilisema lazima kuwe na political will. Much as political will peke yake haifanyi kazi. Yaani utashi wa kisiasa lazima uwepo, lakini sio wenyewe ukichanganywa na utaalamu. Unasikia wabunge wanalalamika kule bungeni, kina Msukuma anasema imefikia mahali sasa hatuwaamini wataalamu, kwa sababu vitu vingi ambavyo wataalamu wanavifanya vinatu let down. Huo sio uongo, ni ukweli. Ni ukweli kwamba yani vitu vingi vya kitaalamu badala ya kuleta tija vinaleta, kwa sababu havifanyiwi kazi, inakuwa ni ripoti zinawekwa kwenye mafaili. Yaani ni kitu kinaitwa ad hoc committee, yani ni kitu kama cha kushtukiza kwa ajili ya kutatua tatizo la wakati huo, lakini halina lengo la kumaliza tatizo. Kwa hiyo utasikia wakati wetu, kwa mfano, tulikuwa tuna kamati ilikuwa imeundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Brother, nikuambie kitu ambacho kilitokea kwenye hiyo kamati yetu. Tulifanya kazi nzuri kabisa na tukaja na mapendekezo na bei elekezi ikaanza. Na bei elekezi ikaleta matokeo makubwa sana kwenye mapato ya TRA. Lakini wenyewe wakawafuata, wakarudi, wakaenda kupiga kelele na kusema hii maana imewanyima nafasi ya kufanya ya kupata rushwa, wakaigeuza mpaka ile kitu ikafutika, bei elekezi. Leo hakuna bei elekezi, na baada ya kuondoa bei elekezi, ilikuwa bei elekezi ikasaidia sana kwenye masuala ya EFD, kwa sababu mtu utalipa kodi sahihi. Yaani kwa kufuata bei elekezi. Bei elekezi kwa mfano mzuri ni kama kwenye magari. Ipo kwenye magari. Yaani kwenye magari leo ukiingiza gari, unajua unaweza ukapredict, kuna kikokotoo calculator ambayo inakuonyesha ukiingiza aina fulani ya gari kodi yake itakuwa ni kiasi fulani. Ukiingiza aina kodi wewe uamue uingize hiyo gari au usiingize. Ile inayokuambia certainty au predictability, yani kuwa na hakika kwamba kodi utakacholipa ni kiasi gani. Basi tukaweka bei elekezi kwa sababu ndicho tulichokuta wenzetu wanazifanya ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, pamoja na kuwa na East African Custom Management Act, pamoja na kuwa na hiyo himaya ya pamoja ambayo nilikuhadithia pale, ikiwa ni moja kati ya maazimio ya uundwaji wa Afrika Mashariki. Wenzetu tunatumia sheria ile ile, lakini wanatumia njia ambayo ipo kisheria inawapa bei elekezi. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaingiza mizigo wakiwa wanajua. Wafanyabiashara wanafanya biashara vizuri sana Kenya, wanafanya biashara vizuri sana Uganda, wanafanya biashara sana Uganda. Nenda Dubai, China, mahali popote palipoendelea. Wafanyabiashara wana mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sisi nafikiri labda inawezekana pia ni kutokana na taifa letu. Unajua tulikuwa sisi tunatambulika kama taifa la wafanyakazi na wakulima, si ndio? Lakini ukweli ni huo. Ukweli ni kwamba sasa hivi mambo yameshabadilika. Nafikiri kwenye katiba mpya tutaona mabadiliko. Nimesikia mchakato unataka karibia kuanza. Wafanyabiashara ni sehemu kabisa ya taifa letu. Yaani taifa letu wachangiaji wakubwa kabisa wa kodi ni mojawapo ni wafanyabiashara.
Nimesikia kumekuwa na uhitaji wa kupata wawakilishi wa wafanyabiashara kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili mtazamo wako wewe ukoje? Kwamba pengine apatikane pia wawakilishi wa wafanyabiashara kama ilivyo kwenye viti maalum vingine ambavyo vinatolewa. Kwako ni sawa?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia mchakato mzima wa kutunga sheria, kwa sababu moja kati ya kazi ya bunge ni kutunga sheria na kusimamia serikali. Sasa katika swala la kutunga sheria, ni watu wangapi ambao wanauelewa kwenye biashara na kuona kwamba hii sheria tunapoitunga ikienda itafanya kazi? Kwa sababu kwa mfano ukiona TRA ukiwauliza leo wanakuambia sisi hii ni sheria, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukiwauliza wabunge vipi hii sheria mlikuwaje? Lakini unakuta unajua mchakato wa utungaji wa sheria Upo katika hatua mbalimbali. Kwanza unaanzishwa huku ndani ya serikali. Kwa hiyo alafu inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio inatengenezwa sasa kuwa kama draft. Na inaenda kwa parliamentary draft man anaitengeneza. Ni mchakato mrefu ambao unakuja kufikia sasa kwenye kupitishwa kwa wabunge. Wangapi wana uwezo wa kuona hizi sheria zinazotengenezwa zinaenda kutusaidia kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo kila mbunge anapoenda pale bungeni unakuta ameenda kuwakilisha interest za watu wake. Umeelewa? Sasa unapoona kwa mfano wa majimbo mengi mengine yako vijijini. Kwa hiyo wanaenda zaidi, ukisikiliza mjadala mkubwa bungeni ni maji, ni umeme, ni huduma katika jimbo. Lakini kuna muktadha mkubwa zaidi wa kuangalia kuhusu maslahi ya kitaifa katika masuala ya kiuchumi. Sasa bunge linatunga sheria. Je, zile sheria ziko sio kandamizi? Kwa sababu mimi nafikiri kuona kama umetunga sheria alafu inapokuja wakati wa utekelezaji ina repel, inakataliwa na watu, watu wana riot, wanaandamana, wanafunga maduka, tayari ni tatizo. Kwa hiyo ili tatizo kama hilo lisiwepo, inabidi kuwe na pande zote mbili zimeshirikishwa katika hatua mbalimbali, kuanzia mchakato wa serikalini huku unapoanza. Siku unapoenda, kwa mfano kama hivyo sasa, Jumuiya ya Biashara Tanzania ingekuta hili jambo limeshaambiwa. Si, yani kwa Jumuiya ya Biashara Tanzania imekuja kama surprise tu. Kwa hiyo hakukuwa na ushirikishaji wa kutosha. Kwa hiyo nafikiri katika hatua ya bunge yes, lakini pia ni vizuri kuwa na mwakilishi, lakini pia huku nyuma katika hatua mbalimbali za uanzishaji wa sheria lazima kuwe na ile component ya kushirikisha wadau. TRA wanataka kuleta mapendekezo. Mapendekezo mengi ya sheria yanaletwa na TRA kwa maana ya sheria za kodi. Lakini nakwambia hata Wizara ya Viwanda na Biashara yenyewe inakuwa haijashirikishwa wala haijui. Yaani kwao, kwa mfano unaona kesi kama hii, mtu ambaye ungetegemea awe mstari wa mbele kabisa kumtetea mfanyabiashara ni Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini iko wapi? Iko wapi? Au majukumu yake ni nini? Wizara ya Viwanda na Biashara role yake ni nini? Hivi inakuwa inawezeshwa vya kutosha? Inakuwa bajeti ya kutosha? Tunapata hela nyingi kutoka kwenye biashara. Lakini je, Wizara ya Viwanda na Biashara inawezeshwa ili kuwa mwezeshaji wa Watanzania? Yaani mimi ungetegemea tu kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ingekuwa ndo pioneer wa kuipeleka Tanzania, wako mstari wa mbele kuipeleka kufanya biashara Rwanda, kuna makongamano, kuna hizo delegation, kuna yani Wizara ya Viwanda na Biashara inapaswa kufikiri kuhusu kuibua biashara kubwa kwenye nchi. Lakini mimi nakwambia Wizara ya Viwanda na Biashara ni mmoja kati ya kundi la wakwamishaji. Yaani imetengenezwa, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alisema sheria nyingi zinatengenezwa kudhibiti dhibiti badala ya kustawisha stawisha. Yaani lazima taifa tuanze kufikiria kutengeneza vitu vya kustawisha kuliko vitu vya kudhibiti, kwa sababu matokeo ya kutengeneza vitu vya kudhibiti ni kukwamisha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nafikiri mawazo kama ya kushirikisha wafanyabiashara, kuwa na wawakilishi wa makundi mbalimbali ambayo yana interest nzuri ni mazuri, kwa sababu kama nilivyokuambia katika composition ya wananchi wa Tanzania kuna wakulima, kuna wafugaji ambao wako wote kwenye kundi la wakulima, lakini pia kuna kundi la wafanyakazi, lakini pia kuna kundi kubwa sana sasa hivi la wafanyabiashara. Huu msamiati wa mjasiriamali umekuwa sasa hivi ni msamiati mkubwa sana. Watu wanafundishwa, na moja kati ya masomo ambayo yanafundishwa kwa bidii kabisa katika vyuo sasa hivi, na nashauri yaendelee kufundishwa hata kwenye chini kwenye sekondari, ni ujasiriamali. Yaani ule uwezo wa kuweza kutumia skills ambazo tumepewa kwenda kutatua tatizo. Mtu ambaye amefundishwa kuwa kwenye mambo ya sekta ya habari anaweza akakaa mwenyewe akatengeneza TV yake, online TV, akajifunza jinsi ya kutafuta maudhui mazuri. Watu wakubwa kabisa ambao tunawafahamu kwenye media leo, ambao wanamiliki media industry, hata hawajasoma sana, lakini kwa kutumia talents zao na akili ya ujasiriamali wanazitumia talents zao, vipaji vyao kujiletea mafanikio wao, lakini kuletea manufaa taifa, lakini pia kuwa na mchango kwa wananchi. Inasikitisha sana kuona taifa ambalo linazalisha wasomi ambao sio suluhisho la matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna umuhimu sana kila sekta ikawa na uwakilishi ili kuleta ladha na kuleta interest za wale watu kuweza kujadiliwa vizuri na kuleta mafanikio kwa taifa zima.
Sawa. Wakati tunaelekea ukingoni, kamati iliyoteuliwa juzi wakati wa mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo na mbele ya waziri mkuu, naona kama inapigiwa kelele sana na wafanyabiashara walio wengi. Nimesikia wakizungumza kwenye vyombo tofauti tofauti. Sababu ya kamati ile kuteuliwa Ninyi, wewe ukiwa kama ni mmoja wa expertise katika masuala ya kibiashara, lakini ni issue ya kodi, unadhani kwamba ile kamati ina tija na kwa watu ambao waliteuliwa? Kwa sababu inavyopigiwa kelele ni kwamba wale watu ni kama hawatoshi hivi.
Unajua, mimi ninafikiri kwamba kitu kinapokuwa kimetokea, maoni ya watu yatakuwepo na ni muhimu kuyachukua yale maoni ya watu na kuyaangalia kama yana tija au hayana tija. Lakini so far kilichopo ndicho kipo. Nia ya kuiunda ile kamati, mimi naiamini nia ile dhamira ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutatua tatizo lililopo, na wamechukua kamati kwa kuzingatia watu ambao waliongea au walikuwepo na wakatoa maoni yao. Kwa hiyo huenda kamati isije na majibu kwa sababu wale watu waliokuwepo pale kwenye hadhira inawezekana wanalalamika ila hawana mapendekezo ya suluhisho. Kwa hiyo unapomchukua mtu ambaye analalamika kuwa mtengenezaji wa suluhisho, maybe mimi nasema ni political, ni kitu cha kisiasa kwa muono wangu. Sioni kama kuna, lakini sawa, twende nayo sasa. Twende nayo hiyo political will tuione, lakini wakati wa kutatua, kwa sababu kamati yenyewe mimi nilivyoisikiliza nilikuwa natamani sana kupata pia hadidu za rejea za kamati. Ni kama vile kupata changamoto za wafanyabiashara. Sasa hivi kamati ipo inazunguka mikoani. Kwa hiyo nafikiri inakutana na viongozi wetu katika mikoa mbalimbali na katika kanda wamegawana ile kamati inayofanya kazi yake. Kwa hiyo nafikiri kwa maoni yangu nafikiri ni kamati ambayo inaenda kukusanya kero kwamba tumepata hii Kariakoo tu, lakini inawezekana kuna matatizo mengi zaidi hususan mipakani. Kamati ile inaenda mpaka Sirari, imeenda kule Tarakea, imeenda kwa hiyo inakusanya maoni kwa fikra zangu. Lakini ukiniambia kwa mfano mfumo wa kodi nchini unataka ushughulikiwe na nani, nafikiri unatakiwa ushughulikiwe na wataalam wakishirikiana kutoka pande zote, wawe wanatoka kwenye serikali au wawe wanatoka kwenye sekta binafsi, lakini ndo wanaotakiwa kuja na mapendekezo na implementation plan ya jinsi ya kutengeneza utekelezaji wa huo mpango bila kuleta madhara kwenye mapato ya nchi. Kwa sababu ni muhimu pia kutambua kwamba wakati haya yote yakifanyika bado mambo mengine yanahitajika. Yaani bajeti inapitishwa bungeni. Kwa hiyo bajeti inahitaji pesa. Je, unakuwaje na maboresho ya mfumo wakati huo huo ukiwa unaenda kurekebisha bila kuathiri mapato ya nchi ili miradi mingine iendelee? Kwa sababu wananchi hao ambao wanalalamika leo huku kama walipa kodi ndio hao hao pia upande wa pili wanataka barabara, wanataka huduma bora za afya, wanataka. Kwa hiyo ku strike a balance kati ya hizo mbili ni kitu ambacho ni technical expertise ndio wanaweza kufanya. Mimi siamini kwamba mfumo wa kitaalamu kama ule unaweza ukafanyika kwa kuteua watu wanaolalamika. Nafikiri mfumo huo unahitaji baada ya kupokea hizo concern za wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali nchini, sasa serikali wanatakiwa wakae na wawe na nia njema. Na mimi nafikiri jambo lolote likiongozwa kwa nia njema bila kujalisha kwamba kule ndani, maana kule ndani pia kuna wataalamu. Upande wa serikali wao wamejitosheleza kwenye kamati, kwa sababu kuna mkurugenzi pale wa sera, commissioner wa sera, wa Commissioner of Policy ambao anatoka Wizara ya Fedha, kuna wafanyakazi wa TRA, kuna kwa upande wa wataalamu, kwa upande wa serikali hatuna mashaka, wako wa kutosha. Lakini kwa upande wa wananchi kuna viongozi wetu kama nilivyosema kuanzia mwanzo kwamba viongozi wa wafanyabiashara ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna wanauelewa wa uhalisia katika ufanyaji wa kazi na wanauelewa wa kujua kwamba kitu hichi hatukitaki, kitu hichi tunakitaka. Uelewa huo wanao. Kwa hiyo kamati ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ikigubikwa na nia njema, wakicombine hivyo vitu viwili wanaweza wakapata kitu kizuri. Lakini wanapoenda sasa katika swala la kutafuta suluhisho, mimi naamini kwamba wataongeza timu ya pande zote mbili ambao wataenda sasa kuangalia kwamba je, hichi kitu kinachoenda kutokea hakileti madhara kwa pande zote mbili? Maana lazima kilete kitu ambacho kitakuwa na interest nzuri kwa taifa, kwa wafanyabiashara kwa upande mmoja, lakini kwa serikali kwa upande mwingine. Na sisi huwa wakati wote tunaangalia kitu ambacho kiko hivyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, Ukiangalia katiba ya Jumuiya ya Biashara Tanzania, sisi ni daraja. Kwa hiyo hatukai upande mmoja tu, tunakaa katikati. Sasa vitu ambavyo vinakuwa katikati hapo vinaleta shida, kwa mfano kama hivyo tunavyosema mazingira magumu au rushwa au uonevu au tunayapinga hayo, tunayaondoa, tunayatoa kabisa, ili kubaki na uwanja mzuri wa kufanya biashara na kusababisha serikali ipate mapato makubwa na wafanyabiashara wawe na ustawi kwa wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.